If UDA is popular, why are they paying people to attend their meetings? Kwa nini wanalipa watu ndio waende kwa mkutano zao? Kama unataka kuniambia they are popular. If UDA is popular, why did they pay for more than 5,000 aspirants from Rift Valley to come to the State House? Hapa State House wangu watatoka tu hapa Nairobi hapa, watu wengine wangetoka tu hapa Kiambu, wengine wangetoka tu nearest counties. Kwa nini walilipia watu pesa kutoka Rift Valley ndio wakuje hapa wajiwekelee ni kama hao ndio aspirants? If UDA is popular, why are they using Nyota program to campaign for the UDA? Why? Nyota program is a World Bank program and the president is using it for campaigning. If UDA is popular, why are they using it to campaign? Let me tell you, my friend, whatever you are seeing happening in UDA, they are trying to buy numbers. Ndio Wakenya waonekane kwamba UDA wako na numbers. Ndio ikifika 2027 waweze kuiba elections. Ndio waseme tulikuwa na watu, hamkuwa mnaona hata State House watu walikuwa aspirants walikuja wengi. They are looking for a way to steal 2027 elections. And let me tell you, I know that Gen Zs waliuliwa wengi. Kenya has been looted. You have been looting this country. And now you want to make it worse kwa kuiba kura ya 2027. It's not going to be easy. It is not going to be a walk in the park. I'm telling you. Kenyans are bitter. You are looting our countries and we are watching. You kill so many young people and you give orders to shoot to kill. But we are watching. We are waiting for you to make a blunder. You are going to make a blunder soon. And the blunder you are going to make is to try to steal 2027 elections. Haitakuwa rahisi hivyo venye mnafikiria. It is not going to be that easy. I know you are using someone like Mohamed Salah to come and divide ODM. Nowadays you are printing ODM t-shirts with a picha ya Ruto. Nani aliambia hii kitu? Mimi kama Mjaluo mwenye kuna akili timamu kama mimi, ni wake up in the morning, niende nipange line, nipigie Ruto kura. Kwani mimi ni wazimu? Am I a madman? Acheni ujinga bana. It is not going to happen. It is not going to happen, I'm telling you. The only hope of UDA saa hii as we speak, the only hope ya William Ruto ni kuiba kura. And that's the reason why unaona wanalipia watu pesa wakuja hata kwa mkutano State House. Yaani mimi nilikuwa nafikiria watu wakisikia State House wangeenda tu bila hata pesa. My friend, my friend, you have made it very difficult for people even to do business. Hakuna job. You promise jobs, there are no jobs. Economy is in a mess. You have messed up the economy and now you want to use the peanuts kuleta watu kwa mkutano yako. We are going to come, we are going to wear UDA t-shirts, tutakula hizo pesa. Na ikifika kwa elections, we cannot vote for you. I rather vote for a mad person on the street than voting for this government. This is the right time ya kukula zile pesa zenye UDA wamekuwa wakituibia. Zile pesa umesikia zinapotea kwa SHA. 104 billion, 11 billion, 63 billion. Zile pesa umekuwa zikipotea hii nchi. Hii ndio wakati ya kuzikula. Wewe ukisikia UDA wanaenda mahali wako na function, wewe vaa nguo ya UDA hata kama wewe ni mtu wa ODM, hata kama wewe ni mtu wa Jubilee, wewe vaa nguo, enda upange hiyo line, kula hizo do. Hizo ni zile pesa wamekuwa wakituibia, hizo ni pesa za wizi. They have been looting this country, they have been looting SHA. Hizo ni pesa zile wamekuwa wakiloot. So ukisikia ati oh, umeitwa State House, you go there, vaa nguo ya UDA, ingia hapo ndani, wewe kula hizo pesa. Wewe register hata na hiyo UDA, register ukuwe member wa UDA as long as pesa iko hapo, because you know very well sahii tuko na members of parliament na politicians wengine wako UDA kwa sababu za pesa za campaign. They are waiting hizo pesa watoe za campaign, wakishakula hivi wapotelee huko ndani. So this is the right time ya kukula zile pesa UDA wamekuwa wakituibia, venye wamekuwa wakiloot SHA, wamekuwa wakiloot hii nchi. Wewe panga line ukule hizo pesa za UDA, lakini kura ikifika, my friend, mkijaribu kupatia William Ruto a second term, ataenda kuchange the constitution na president atakuwa na no term limit. Ata rule kama Daniel Arap Moi, I'm telling you, because any time a Kalenjin comes into power, huwa wanafikiria ku rule forever, venye Moi alikuwa anafanya na alikuwa anataka kukufa huko kwa uongozi, and that thing ndio sahi Ruto anataka kutumia. Mkimpea second term, hiyo term limit inatolewa, ana rule forever. Mark my words, you will see. Oketch Salah is a government mole.
Oketch Salah was sent by the government of William Ruto to come to ODM to destroy it, to destabilize it. Oketch Salah ni mole ya serikali. Yeye alitumwa na William Ruto akuje ODM amalize ODM. Ndio maana saa hii ana print ODM, nguo za ODM ikiwa na picha ya William Ruto. Huyo Oketch Salah is a mole. This is a government agent who was sent to come to ODM kumaliza ODM. Saa hii wanauzia William Ruto ODM wakiwa na Gladys Wanga, Oburu Odinga and others, and we know them. My friend, you cannot sell hii chama yenye imekaa more than 20 years. Unauza chama ya Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga died just the other day. Sasa hii unauzia William Ruto chama 1 billion. Are you out of your mind? But let me tell you what is going to happen. When worse come to worse, we are going to divide ODM into two. We are going to follow Babu Owino because Babu Owino ndiyo mtu tunatambua saa hii kama chairperson wa ODM. Hiyo ingine wachana naye. Hiyo ingine ati Oburu Odinga. Fuck you. Oburu Odinga ni nani? Who is Oburu Odinga? To lead who? Mtu mwenye amezeeka kuna more than 82 years anaweza lead who? Ah, kwendeni huko na ujinga yenu kabisa. Sai we don't want anything to do with Oburu Odinga, Gladys Wanga wenye wameuza ODM kwa William Ruto. Muende kabisa. Fuck you, motherfuckers. We are not going to follow you. We are only going to follow Babu Owino. Kama si Babu Owino, hakuna kitu inaitwa ODM inaenda kuexist. I'm telling you. Kwani huyo Oburu Odinga mwenye sasa hana akili, si time yake ya politics imeisha, si akae home angoje kifo yake? What the fuck? What are you telling us? Why wewe acha hiyo ujinga yenu bana. Wacheni ujinga yenu. ODM is going to be handled to young people and that young person is going to lead us ni Babu Owino. Babu kwa sababu bila babu tabu. I'm telling you. It's true that in Kenya we are led by leaders who are below average. Leaders who do not think. Take it this way. For example, what was wrong with the NHIF? Because they knew when they changed the name, they were going to make a lot of money. That's the reason why they only changed the name. They bought a system worth 104 billion. A system, 104 billion. When we had a system that was running under NHIF, they stole from us 104 billion. And they are continuing to loot SHA. We are led by people who only think for themselves, think of themselves. They're asking, how much can I make out of this? It is so sad that a great country like Kenya can be run by a below par leaders, below average leaders. It is so sad. Yani, sometimes I wonder, how did we end up here? How did we end up with these leaders we are having currently? How? But the problem is Kenyans. We, the people who vote, we are the problem. But we cannot blame ourselves entirely because you know what happened in 2022. Ah, watu waliiba kura, they stole election. Election was stolen by Camargo. Yeah? And that's the problem we are having in this country. That we have people who are only liars. They are liars, lying day and night. People are looting, stealing, corruption day and night. But we cannot talk about it. Why? Because when it comes to elections, they are going to steal the elections. Kenyans need to wake up. Kenyans need to say enough is enough. Without that, we are still going to continue to suffer. Patients are going to continue to die in hospitals. Yeah? Poverty is rampant in this country nowadays. People are suffering because leaders are looting. We need to put to an end to this nonsense. Kenya is being looted, my friends. Kenya is being looted. Hawa watu wanakula Kenya, my friend. SHA is being looted. Yani 11 billion inapotea, lakini tunaambiwa ni kama is nothing to them because wamezoea kuiba pesa mingi. Walianza kukula 103 billion ya system ya SHA. These people are looting this country. Have you ever heard someone ameshikwa kwa sababu ya corruption under William Ruto regime? Unashikwa tu kama wewe ni opposition. Hapo ndio unashikwa. Ndio maana saa hii kila mtu wanarudi kwa serikali. Akina Wamuchomba, governors wote wanataka kurudi kwa serikali kwa sababu they have looted everything. Money made for development wamekula. Sasa for you to be safe, unarudi upande ya serikali. And that is what is happening. Kenya is being looted. Yani Kenya is being looted that by the time William Ruto atatoka uongozini, by the time he will be leaving, it will take us 20 years to return Kenya where Kibaki left it. I'm telling you. I'm telling you the truth. These people are looting our country. Wanaiba, yani wameamua wana finish kumalo. Venye wanaiba, hiyo ndio the real meaning ya kufinish kumalo. I'm telling you. Pesa inapotea in terms of billion, in terms of billions of money. Lakini mtu ako na audacity kukuja kwa national TV, anaambiwa 11 billion imeenda wapi? Anaanza kutuambia ni kama hizo pesa ni ya mama yake. It is so sad, I'm telling you. It is so sad. Wanatuambia kukula pork ni haram, lakini kukula pesa ya SHA si haram. Si haram kabisa.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't guess.
Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door.